Yesu anaokoa, kuna jambo
Mimi ile kitu najua inaokoa ni Safaricom, okoa jahazi, hiyo kile sijui. Na sasa huyu umeniambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh, Yesu mwana wa Mungu.
Na Yesu mimi ile kitabu nilisoma nikiwa mdogo, nilipata Yesu alizaliwa na Mary na Joseph. Unataka kuniambia Joseph ni yeye Mungu?
Natangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Natangaza neno lake Bwana mataifa mbalimbali.
Unaleta kelele huku kwako kwa nini?
Habari vijana, Habari za kwako?
Ni habari. Kuraka habari. Wewe unanisumbua wewe. Toka.
Na habari vijana.
Habari gani?
Nataka kuletea habari njema.
Habari njema. Kwani mapema sikuwa na njema?
Hapana.
Eh.
Habari njema kutoka kwa Yesu.
Yesu?
Eh.
Yesu nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Mungu hakuwa na mwana.
Mungu alikuwa na mwana.
Mgani?
Huyu wa kipekee ndiye Yesu.
Kipekee.
Ndiye natangaza kutoka huko nimetoka, naendelea kutangaza ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anabadilisha. Hakuna jambo
Mimi ile kitu najua inaokoa ni Safaricom, okoa jahazi, hiyo ingine sijui.
Mambo ya Safaricom.
Eh.
Kuna mtu mmoja Huyo nakupea namba yake.
Mgani? Eh.
Ukimpigia hata usiku utamkosa, amefunga. Juu Safaricom unaweza piga upate iko busy. Lakini kwa Yesu ukipiga utapata iko busy.
Eh.
Eh.
Na sasa huyu umeniambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh, Yesu mwana wa Mungu.
Na Yesu mimi ile kitabu nilisoma nikiwa mdogo, nilipata Yesu alizaliwa na Mary na Joseph. Unataka kuniambia Joseph ni yeye Mungu?
Sio Joseph.
Eh.
Mary ndiye alizaa Yesu. Kwa sababu Mary alikuwa chombo cha kubeba Yesu.
Eh.
Roho Mtakatifu ndiye alimzaa Yesu.
Eh.
Yesu ni neno.
Eh.
Ukimkubali kijana, maisha yako itakuwa sawa, utakaa maisha mazuri.
Sawa. Mimi si sabuni. Nataka kuwa sabuni, wewe unanisumbua.
Haya. Natangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nenda sasa na watuma milimani, mabondeni, kuna watu ambao wamefungwa, waletewa ukweli. Nenda, nenda milimani, mabondeni, kuna watu ambao wametumwa, muwalete wa ukweli. Nenda, nenda, nenda sasa na watuma. Habari ndugu yangu.
Nzuri.
Eh. Habari za masiku.
Nzuri.
Eh. Hey. Nilikuwa natembea hivi, naelekea kanisani. Kaone kusalimie. Twende pamoja na kanisani.
Twende pamoja?
Eh.
Ana sikuwa nimejipanga.
Kama ukujipanga, wakati wako wa kujipanga utakuwa.
Eh.
Lakini nakuomba utamkubali huyu Yesu. Utamkubali huyu Yesu na kuachia.
Sasa huyu Yesu, huyu Yesu. Unajua huyu Yesu bado sijamjua.
Kwa maana
Nasikianga tu nikisema Yesu, Yesu, bado sijamjua.
Tukisoma maandiko inatuambia kutoka kitabu cha Yohana sura ni ya 3:16 inatuambia hivi: kwa maana jinsi gani Mungu alipenda ulimwengu mpaka akamtoa mwana wa pekee, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyu nakuletea habari za mwanaume mmoja aliyejitolea kwa ajili yako, akafa kwa ajili yako. Huyu Yesu anaokoa, Yesu anafungua. Nakwambia hata ukiwa umepitia hali gani, hata kama ukiwa ni jambazi, Yesu hakukujia majambazi. Yesu hakukujia watu wema, bali Yesu alikujia majambazi, alikujia walevi, alikujia watu wasiomjua. Nakuona ndugu, uko na roho mzuri, unataka mpokee Yesu kwa mwokozi wa maisha yako, utakubali? Njia iko mbili. Ukimpokea Yesu upate uzima wa milele. Ukikataa kumpokea Yesu utakuja kwenda kuzimu uchomeke.
Hali Yesu.
Kama umpokea Yesu, asante sana kushukuru. Kwa ajili Yesu anaokoa, Yesu anafungua. Utakubali tuombe pamoja nawe ili nikuachie Yesu?
Kama umekubali, nataka urudie maneno nyuma yangu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakuja mbele zako. Wewe ni pastor wa kweli. Mimi ni pastor wa kweli.
Hakuna.
Yenye nakwambia neno.
Hiyo sauti nasikia.
Hiyo
Usisikize huyo jamaa, huyo jamaa.
Kama unatoka kwa giza. Ndio Kwa maana babu zako matendo waliowafanya sio mazuri.
Huyo mkora.
Natakasa na kuambia wewe demon, nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za baharini hazina uwezo katika jina la Yesu.
Waniambia nini? Waniambia nini? Waniambia nini?
Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto. Fire in the name of the Jesus. Fire.
Una.
Fire. Fire. Sasa hazina uwezo, niwe jina la Yesu.